Macho yote kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kinachoendelea sasa ni kuhusu ishu ya mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Kwenye mitandao na hata maoni ya Watanzania wanasema kwamba huyu mtoto Diamond akifanya masiara anaweza akamkosa. Cha kwanza, huyu mtoto amekuwa akishinda na kina Noeli ambao pia tunafahamu kabisa sio wanaume halisi, yani 100%. Kuna vitu ambavyo haviko sawa. Ni sawa sana leo hii kumwacha mtoto wako na Uncle T au Noeli, lazima tu kuna vitu havitakuwa sawa. Leo hii ukamwacha mtoto wako na Juma Lokole, hata kama atakuwa akicheza naye akiishi naye vizuri, lakini kuna vitu ambavyo mtoto anaweza akaviadapti. Sasa unaangalia mfano mtoto wa Tanasha Donna ameshajua kwamba yeye ni mwanaume, alafu anakaa all the time na Noeli, na zile tabia za Noeli anaziona, the way ambavyo anatembea, anavyozungumza, ni lazima mtoto atajifeel kwamba kama huyu mbaba ambaye ni mkubwa na ni wa kiume anaishi katika lifestyle hii, it means kwamba kumbe ni jambo la kawaida. Kwa hiyo inaweza ikawa ni rahisi kwa mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Nasibu kukopi na kupesti mazingira ambayo sasa hivi anakutana nayo ya kina Juma Lokole, lakini pia ya kina Noeli na hata kina Uncle T. Na ndo maana sasa hivi familia ya Diamond macho yote yapo kwa huyu mtoto, tena baada ya Tanasha kuja Tanzania na mtoto wake, kitu pia ambacho watu wameendelea kufuatilia kila hatua. Hii haitakuwa mara ya kwanza, mara nyingi sana ukifuatilia hata mapozi ya huyu mtoto, yani bado kuna kitu ambacho kinaonekana hakipo sawa. Walimwengu walisema malipo ni hapa hapa duniani. Diamond sasa hivi ameshazoeleka kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ni wakubwa, lakini wanafuga hawa mashoga. Tukubali ama tukatae, tunampenda sana Diamond, lakini kuna level na stage ambayo anaipitia ambayo sio nzuri. Kitendo cha kuwapa airtime hawa kina Uncle T, kina Juma Lokole na wakina Noeli, of course pia wana talent na wana vitu ambavyo viko creative, na ndio maana Diamond yuko nao, lakini mwisho wa siku tutajiuliza kwamba kwani mpaka uwe msanii mkubwa ni lazima uwe karibu na hawa watu? Leo hii tunamzungumzia namna ambavyo Alikiba ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa na hajafikia kwenye level hiyo. Hata Rayvanny ni msanii ambaye kimataifa ni mkubwa, lakini huwezi ukaona company ya Rayvanny imejaa mashoga kama Diamond Platnumz, kitu ambacho kiko tofauti sana na familia zingine. Ukiangalia sasa hivi familia ya Mama Dangote na kiujumla imejaa marafiki ambao ni mashoga wote. Akina Juma Lokole ni marafiki wakubwa wa Esma, lakini pia ni marafiki wakubwa wa Mama Dangote, kitu ambacho kimeshaonekana kwamba kwenye familia ya Mama Dangote wanakubaliana na kufuga hawa watu wa design kama hii, na ndio maana sasa hivi macho yote yameendelea kuwepo katika hii familia kwamba kuna changamoto ambazo Diamond anashindwa kuzitatua na kupelekea pia kesho na kesho kutwa mtoto wake akiharibika, basi haina budi kumlaumu mtu wa aina yoyote, bali inabidi ajilaumu yeye mwenyewe.